Yaani nakwambiaje? Ukidenteni huu ninanenepa siku 3 zijazo. Jamani mie raha mie. Jamani mie fahidi mie. Ah! Wallahi we toto we wanshika mie penyewe. Ah! Jamani we.
Mwenzenu ukipata demu siku ya kwanza namtambulisha kwa mama. Aya, usingo huo. Ah, utaniua mie. Mwenzenu sina demu. Mwenzenu sina mke. Mwenzenu nipo mwenyewe, nyumbani nalala mwenyewe. Ah, demu mmoja anayenipenda ajitokeze tujenge malengo. Ah, usingo boy huo unanichanganya. Usingo boy huo unanilandua. Ah, jamani mapenzi watu wanapendana. Wawili wawili mapenzi ndo kupendana. Kama denu nipo singo mwenzenu mie sina demu. Ah, midomo zege, siwezi kuongea, siwezi kutongoza.
Pendwa mie. Yaani nakwambiaje? Yaani katika mapenzi haya mubashara.
Mama! Ah!
Yaani nakwambia wallahi.
Ushamba huo, ushamba.
Unasemaje?
Unabebwa na wewe unapelekwa kliniki, mtoto wa kiume miwani kata ya treni.
Wewe kuhusu nini?
Hata kama ni usu.
Wivu.
Wivu ya nini?
Wivu huo.
Huo ushamba. Mtoto mdogo kuwa na mwanamke mkubwa huyo, huu si sifa hizo?
Ushamba nini? Huo wivu una lolote.
Hebu kaa kaa. Wewe unaona shida gani sasa? Eh? Yaani unapata shida gani sasa ukiniona mimi nabebwa, ukiniona mimi napetiwa petiwa, wewe unapata shida gani?
Yaani kinachoniuma mimi kwamba wewe muonekano wako sio kubebwa, yaani wewe sio mzuri. Hizo pigo zetu. Wakina Sharukani, shanisoma, kina Kanumba, hizo si ndo pigo zetu za kubebwa. Wanaume mensamboi, wanaume wazuri.
Yaani sasa kumbe wewe hujajua unalingia uzuri. Hujajua kama Remmy Ongala alimuoa mzungu. Nakubeba au unanibeba? Ah, acha bwana nakubeba mimi sasa.
Nakubeba wewe.
Zamu yangu bwana.
Nakubeba bwana mpenzi wangu.
Wewe unapenda kunibeba wewe? Eh?
Wajibu wangu.
Wajibu wako eh? Haya mama. Nibebe.
Kaa hapo hapo.
Mama anarusha huku. Nenda kujinyonga.